Acha waambiane, wasemezane mabaya yako, ila wataambiana wema wa Mungu maishani mwako. Acha waambiane, wasemezane mabaya yako, ila wataambiana wema wa Mungu maishani mwako. Usikate tamaa na yale unayoyaona, hata kama uko chini sana, najua wataambiana wewe ni masikini, lakini usichoke, ipo siku watasema.
Nendeni sasa, nendeni.
Najua wataambiana wewe ufai, na umeshatembea na wanaume wengi tena wengi. Utakapofika wakati wa kuinuliwa, utashangaa wakiambiana tena.
Nendeni kule hii.
Jamani wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hawasemi amina, apate watu nje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, walionuna kama mimi. Funge mkono. Walionuna. Toka nje. Waliofurahi kama mimi. Haya, basi tunamshukuru Mungu maana tupata nafasi ya pekee kwa hivyo siku ya leo na kuwapongeza wapendwa wetu kwa kutimiza miaka yao mingi mingi ambayo Mungu amewapatia. Lakini kabla ya kuanza chochote kile, wote tusimame. Tusimame tu hapo nitaambia kinachofuata. Tusimame. Tusimame wote. Wote tusimame. Ehe, siku zote ukianza na Mungu kile kitu kinakuwa nini? Kinakuwa vizuri. Kwa hiyo nitakaribisha wimbo ulioandaliwa. Baada ya hapo tutaimba wimbo, tutajifunza somo fupi, tutaomba na vitu vingine vitaendelea. Kwa hiyo utulivu wenu, lakini sharti hili moja, neno na siku ya leo anatolewa nje.
Cha kutumaini
Taratibu sikia.
cha kutumaini sina.
Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana. Sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiyo nanga. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni
Tunasema asante Mfalme wa amani, maana siku yetu katika maisha yetu. Tunalisifu na kulitukuza jina lako jioni ya leo. Umetupatia nafasi tena ya kuiona jioni ya leo. Baba yetu wa mbinguni, tunakuja mbele zako Mfalme wa amani, twende kwa kabidhi wapendwa wetu ambao wanatimiza miaka kadhaa katika maisha yao. Baba yetu wa mbinguni, tunakuomba Mungu akapate kutembea pamoja nao, akapate kuwasaidia kwa kila hatua wanayopita katika maisha yao, akapate kuwa kiongozi wao. Lakini jemedari wa uzima Baba wetu tunasoma Mfalme wa amani, yote ambayo tutajifunza jioni ya leo, kapate kusaidia, kapate kutujenga sana mapenzi yako. Kwa Kristo tunakushukuru. Amina.
Amina.
Bwana sifiwe.
Amina.
Amina sana. Tunajua kwamba ni jioni njema, haitapatikana tena jioni njema kama ilivyokuwa jioni njema ya leo. Tumekusanyika hapa ni kwa sababu ya tukio ambalo limetukia, ni kwa sababu watoto wetu wazazi wao wakawakumbuka kwamba wanataka wafikie zile tarehe ambazo walizaliwa. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa maana Mungu wetu ni mwema, kwa maana Mungu wetu amewapenda wazazi wao na akawakumbusha kwamba katika siku ya leo na katika tarehe zile wazazi wetu walikuwa bado wana kumbukumbu.
Njoo. Kaa kule. Ngoja usiende kule, usiende kule, subiri. Subiri kwanza watoto.
Lakini somo litakalotolewa kwa siku ya leo la kuhusu watoto kwa ajili ya kuwaheshimu wazazi wetu, lakini somo hilo linastahili atoe yule ambaye nimemwandaa kwa ajili ya kutoa somo. Karibu kwa kutoa somo. Somo linapatikana Efeso 6 mstari wa kwanza. Tutasoma mstari yote na tutaishia mstari wa 10. Karibu kwa msomaji.
Anasema Waefeso 6 mstari wa kwanza hadi wa 10. Enyi watoto watiini wazazi wenu, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri ukae siku nyingi katika dunia. Nanyi akina baba, msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. Enyi watumwa, watiini wao walio bwana zenu kwa jinsi ya mwili, kwa hofu na kutetemeka, kwa unyoofu wa moyo, kana kwamba ni kumtii Kristo, wala si kwa watumwa wa macho tu, kama wajipendekazao kwa wanadamu, bali kama watumwa wa Kristo, mkitenda yampendayo Mungu kwa moyo, kwa nia njema, kama kumtumikia Bwana wala si mwanadamu, mkijua ya kuwa kila neno jema alilotenda mtu atapewa lilo hilo na Bwana, kwamba ni mtumwa au kwamba ni huru. Nanyi akina bwana, watendeni hao yayo hayo, mkiacha kuwaogofya, huku mkijua ya kuwa yeye aliye Bwana wao na wenu yuko mbinguni, wala kwake hakuna upendeleo. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
Amina.
Amina.
Bwana sifiwe.
Amina.
Neno katika Efeso 6 mstari wa kwanza na kuendelea linahasi watoto wadogo, sema watiini wazazi wenu, kwa maana wazazi wetu ndo Mungu wetu nayemuona. Ni nani nyinyi watoto, kati ya nyinyi watoto nani ambaye aliwahi kumuona Mungu? Hapana. Ila kupitia sheria na utii wa Bwana ambaye ametuambia katika maneno, watoto watiini wazazi wenu ili hata katika siku zenu zipate kuwa nyingi katika nchi ile ambayo Mungu wako amekupatia. Kwa hiyo ndio amri kuu. Tuko pamoja. Tunaona amesema kwamba hiyo ndio amri kuu, na ukiitii hiyo lazima mwenendo wako utakuwa mzuri. Lakini tunaona linakuja nasema kwamba nanyi akina baba msiwachokoze watoto wenu. Kwa maana wako baba wengine akiingia ndani ya nyumba inakuwa kama mbogo. Akishaingia tu basi watoto wote wanatetemeka, wanatamani hata wangefunga na milango. Kama walikuwa wanaongea wote wananyamaza kimya. Lakini wako akina baba wenye heshima. Kwa hiyo Biblia inatuonya hivi. Lakini liko jingine, angalizi jingine linasema enyi watumwa, mnana na wafahamu watumwa. Nana na wafahamu.
Bado nilirekodi kubwa.
Yawezekana ukawa unakaa katika nyumba ya mtu. Biblia inaongea kwamba enyi ambaye mko chini ya madaraka ya nyumba ya mtu, ni lazima kutii kuwepo, kumtii mwenye nyumba ni lazima kuwepo, ili hatimaye mkijengwa na maisha hayo. Kwa maana anasema kwa Mungu hakuna nini? Kwa Mungu anasema hakuna upendeleo. Tukiendea na hayo, anasema kwamba katika Biblia anapoongea anasema tena tutii kabisa na kutetemeka kabisa na kuogopa kabisa kwamba wale kama vile Yesu anavyotufundisha. Lakini neno la mwisho naliongelea ni habari ya utii tu. Ni habari ya utii kwamba tunapokaa na watu, hata sisi watoto wote tunakaa katika nyumba moja, lazima tuheshimiane. Ni lazima kila mmoja achukue hatua ya kwake. Sio lazima mtu anaita uko hapo, wewe uko kimya. Hiyo Mungu wetu anakataa. Anasema hiyo adhabu unaweza ukajifunza hata milele zote ukawa huna hekima. Lakini ukikumbuka kwamba Anasema watiini wazazi wako ili katika nchi upewa na Bwana Mungu wako kapate kuwa huru. Neno letu la jioni ya leo ndio limeishia hapo. Bwana asifiwe.
Amina.
Amina sana. Nimezoea kukaa na watu ambao tunaongea Bwana yu mwema. Kwa hiyo neno la jioni nimeishia hapa, lakini niwaambie kitu kingine, hatutapata kuiona jioni njema kama ilivyokuwa jioni ya leo njema. Jioni ya leo ni njema tena njema sana. Mungu wetu akatupatia sisi sote tuwe pamoja nasi sote, na tunakumbuka kwamba siku nyingine tena wazazi wetu watatuandalia mambo mazuri kama haya, tena tukakusanyika tukawa pamoja na sisi sote. Wazazi wenzangu, nasema asante kwa ajili ya kitu ambacho mmekifanya kwa kuandalia watoto wenu na kuwapatia hekima mbele za Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamebarikiwa? Kuna wengine wabarikiwa, wanatoka nje. Wangapi wamebarikiwa wapendwa? Amina. Sasa kwa kusindikiza somo letu, kama tulivyojifunza kwamba tumejifunza kitu kikubwa sana ambacho ni utii. Kwa wote mliozaliwa siku ya leo, mliozaliwa wote tumejifunza utii. Tumweke Mungu kuwa wa kwanza na tumtii na kila kitu atatusaidia. Sasa mama, tukabidhi kwa ombi, alafu endelea na vitu vingine.
Amina. Tufumbe macho tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, imekupendeza leo na kanya katika nyumba hii, Mungu amani. Hapa sisi sote tukiwa ni wageni, ni wapitaji, Mungu amani, tukiwa tunawafunza watoto wetu adabu ya kufika kwako, Mungu amani. Pamoja na yote tunayowatendea Baba, lakini tukumbuke kwamba wewe ni wa kwanza Baba. Kama vile Mungu amani, Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 4 inasema kwamba tuwafundishe watoto wetu hiyo ahadi na amri tuliyowafundisha, hawatasahau kamwe. Mungu wetu, nasi tunaendelea kuwafunza watoto wetu. Tangulia Mungu wetu maisha yetu yote, itangulie nyumba hii Mungu amani, watangulie wenyeji wa nyumba hii, tangulia na watoto hao wote Baba, wakakue katika kimo na hekima ya kuheshimu wewe Mungu pamoja na wazazi wao, na huko mashuleni wanakosoma, Mungu amani, wasije wakawa na matusi wakawa na dharau, bali wakuheshimu wewe Mungu mwenye nguvu na uweza, kwamba Mungu jicho lako linaona kila mahali na kila mahali anapofichama mwanadamu anafichama kwa mwanadamu mwenzake, lakini wewe Mungu naona. Na kila yule mmoja yoyote yule katika watoto wetu anayetoa ulimi mbele ya mzazi wako anapoongea ama anamuita asiitike, Mungu amani, kuanzia leo wakajifunza adabu ili hatimaye wakapate kuwa pamoja na wewe Mungu wao. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, hata mimi nayeomba wanijua mapungufu niliyokuwa nayo Mungu amani, tunahitaji kusamehewa makosa yetu Mungu amani, ili hatimaye tufikie ukuu wako na uweza wako Baba, ili mara ya pili urudipo Yesu uje tukute kuwa hai Mungu amani. Baba yetu aomba hayo kupitia jina la Yesu. Katika yote Mungu amani, ndio ombi letu. Amina.
Amina.
DJ.
Yule mwanamama aliyekuwa ni kahaba ameolewa sasa na familia yake. Utasikia tena yule aliyekuwa kikaragosi leo anatembea.
Wapendwa, habari za muda tena. Sasa nyinyi wachukua matukio mkakaa upande wa kule, msije. Mkae kule kabisa. Haya. Basi tukio lililopo mbele yetu ni tukio la kukata keki ambapo tunaenda kumshukuru Mungu kwa kulinda tena, na tunafanya hivyo kwa kupitia nini? Keki. Lakini kwa kwanza kabisa tutaanza na kaka Musa. Napita mbele.